Ni gospel time na ni muda ambao ni muda ambao tunamtangaza Kristo, ni muda ambao tunatakiwa tujifunze neno la Mungu, ni muda ambao tunatakiwa tuhakikishe kile kitu ambacho Kristo ameweka kwetu tunakiachilia kwa watu wengine. Nipo na Pastor Philipo wa kanisa zuri kabisa la GFC Kibaoni. GFC Kibaoni pale ulishawahi kufika Children's Center pale, ule ukumbi wa Children's Center pale ndio kanisa lilipo la GFC kwa Pastor Philipo ambao namuona. Leo tuna mambo machache sana ambayo tunataka tuyazungumze hapa kuelekea semina ambayo ameiandaa, na ni semina nzuri kabisa. Nafikiri watu wengi huwa wanaona kuna semina zinafanyika na kuna mambo yanafanyika mbalimbali, lakini hawajui zile semina kwa undani zaidi nini kinaenda kufanyika pale. Unaweza kuambiwa ni semina tu ya wanaume, lakini hujui ndani nini kinaenda kuzungumzwa, kitu gani ambacho kinaenda kufundishwa pale. Lakini tuna bahati nzuri kabisa leo kukutana na pastor, na pastor ataelezea nini ambacho amekusudia katika ibada hiyo. Ni mimi mtangazaji wako Aidan Vivi, kiongozi wa ibada. Bwana Yesu asifiwe pastor.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Karibu kwanza katika studio za Singida Gospel.
Asante sana. Nimefika na namshukuru Mungu na kazi yenu mnaoifanya ni njema sana.
Ni jambo gani ulifurahia katika mkoa wa Singida?
Singida bwana, nafurahia mambo mengi. Moja, nafurahia baridi. Baridi. Lakini la pili, ninafurahia watu wa Singida wako very sharp. Very sharp. Kwenye kujifunza, kutamani kujua. Lakini cha tatu, jambo ambalo la msingi sana Singida, vitu vingi sana Singida ni vya asili. Chakula, vitu vingi sana ni natural. Hivyo ndio vitu ambavyo wanavifurahia. Lakini zaidi kuna uamsho mkubwa sana wa kiroho ambao ninauona Singida, hasa kwa vijana. Unajua kama kuna uamsho kwa vijana, kanisa lipo. Kwa hiyo jambo ambalo pia linanifurahisha kuliko mambo mengine hasa kwenye ofisi yangu ya utumishi ni uamsho ninaouona Singida. Hii Singida inaenda kuleta mataifa mengi kabisa kabisa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi navifurahia Singida nikiwa Singida hapa. Yes.
Wewe unafurahia kitu gani ukiwa Singida? Pastor ameshasema. Na pastor, wewe ni mtu wa muda mrefu sana katika mkoa wa Singida, umefanya huduma Singida, ukatoka Singida ukaenda Mwanza, sasa upo Singida. Na wiki hii kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 kuna jambo ambalo umeliandaa. Hebu mtazamaji anayetazama interview hii anatamani kufahamu ni kitu gani ambacho umekiplan kukifanya katika ibada hiyo.
Ya, umesema vizuri na ni kweli nimekuwa kwenye huduma tangia 2011. Ndo kipindi kile tumeanza movement za kinabii Singida. Hazikuwa rahisi. Hazikuwa za moto sana. Kulikuwa kukataliwa kwingi na vitu vingine, lakini tunamshukuru Mungu. Nimekaa Singida 2019 nikatoka nikaenda Mwanza, nimefanya huduma huko. 2019 nikarudi Singida. Na kabla nilikuwa pia ninatumika chini ya watumishi wa Mungu wengi ambao pia walinilea kadiri ambavyo Bwana aliwatumia. Sasa nimerudi ili nifanye yale maono ambayo Bwana amenipa. Lakini kwa nini nimeamua kufanya hili jambo tarehe 4 mpaka tarehe 6? Kama ninavyosema, Singida nimeona kuna uamsho mkubwa sana wa kazi ya Mungu na wengi ni vijana. Labda niseme tatizo kubwa la wito liko hivi. Unaweza aidha umefunga siku 40 kama Yesu alivyofanya, na ukasikia huko mlimani, nyikani, popote ambako umesikia kwamba kuna kitu nenda kafanye. Kwa hiyo utashuka ukiwa mtumishi wa Mungu, Roho wa Bwana akiwa juu yako na amekutia mafuta. Kwa hiyo unaamua kutoka at least ufungue huduma ambayo ni nzuri. Lakini kupata ujumbe wa rohoni na kuyaishi maisha hayo uliotaka kuyaanza ni vitu viwili tofauti. Kwa uzoefu wangu wa huduma almost karibia miaka 15 inaenda ambao niko kwenye huduma, nimegundua jambo hilo. Mimi nimekaa miaka mingi sana kwenye mikono ya watumishi, na ndio maana nimetaka tarehe 4 mpaka tarehe 6 Nikufundishe wewe ambaye uko kwenye huduma, uliingia kwenye huduma unaona kabisa moto ulikuwa vizuri, lakini sasa hivi unaona kama kuna moto unashuka, unaona kama mambo hayaendi, uchumi hauendi, ndoa haiendi, watu kanisani kama vile hawakuelewi. Lakini kwa uzoefu nilionao, nimeona sasa kile ambacho nimejifunza maisha yangu yote nije nikufundishe pia. Ndio maana nimeandaa siku tatu muhimu sana za utumishi, na naomba nizungumze, sio usije kwa sababu wewe una kanisa tu, no, una wito, huna kanisa, lakini hata kwenye maisha ya kawaida njoo nikufundishe. Nimeandaa darasa zuri ambalo moja litakuja na vitu vingi ambavyo nimejifunza. Mimi nimetembea, nimekutana na watumishi wengi huko duniani, nimeenda sehemu nyingi sana, lakini mimi ni mtu anasoma sana vitabu. Lakini pia kwa muda wote ambao nimekuwepo, nimekuwa ni mtu wa kwenda darasani kusoma. Kwa hiyo nimegundua huu uamsho mkubwa ulioko Singida, tusipowahi, watu wana wito kweli, watu wana nguvu ya Mungu kweli, lakini maisha ya mwilini hayahusiani na ile nguvu ulionayo. Unajua Aidani, mimi napokuwa madhabahuni, mimi nakuwa rohoni, ila watu wanaonisikiliza wako mwilini, si ndio? Kwa kuna wakati mwingine ndio maana unakuta mtu anatoka anasema, siku hizi watumishi bana matapeli, siku hizi wanafanya hivi, hivyo na vitu vingine. Lakini ukweli ni kwamba watumishi wengi wameingia kwenye huduma bila kutaka kuzijua huduma ya rohoni na mwilini. Ndio maana nimeandaa hizo siku tatu ambazo kimsingi nitafundisha mambo manne. Na mimi niko kwenye huduma ya kinabii kama alivyosema mtumishi wa Mungu Aidan. Kwa hiyo nitafundisha mambo manne. Moja, nitafundisha namna ya kuona na kusikia rohoni. Aidan, iko hivi. Unapoona rohoni haimaanishi wewe ni nabii. Unaweza kuwa nabii na rohoni huoni. Hilo ndo nitalifundisha. Lakini mtu yoyote ambaye ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu na ana neno, unaweza kuona rohoni. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho. Kwa maana yake yeye ndo atakuonyesha vya rohoni, sio lazima uwe nabii. Si ndio? Kwa hiyo nitakuja kufundisha namna ya kuona na kusikia rohoni. Lakini la pili, nataka nifundishe uongozi na huduma. Uongozi na huduma. Unajua watu wengi tumekuwa watumishi lakini hatuna uongozi. Sio mwenyekiti, nani nani, katibu, mhasibu. Hatuna uongozi wa kwako ndani, kwamba yale maono ulionayo unayasimamia kwa nidhamu kiasi gani, na unawafanya watu wanaoamini kwenye maono yako wanayasimamia kwa nidhamu kiasi gani. Hapo ndiko ambako watumishi wengi tunafeli. Tunajikuta tumeenda kwa sababu Roho Mtakatifu ametuambia tuna kitu, lakini kule tunapokwenda unafungua huduma, lakini hujajikuta ndani hujajenga ile boma la kuendesha yale maono ambayo Roho Mtakatifu amekupa. Na hilo ndo tatizo kubwa ambalo nimeliona pia kwa watumishi wengi. Kwa hiyo katika kuomba na nini, Bwana amenipa assignment nifungue darasa ambayo in fact nimelianza mwaka juzi. Nilikuwa nafundisha watu wa kanisani kwangu, lakini sasa hivi nimeamua kutoka nje ili niwasaidie na wengine. Lakini pia ni kwa sababu pia nilipokea simu za baadhi ya watumishi wa Mungu ambao ni marafiki zangu kwamba please mwaka huu kutengeneza darasa utushirikishe. Ndio maana nimeona nije hapa Singida Gospel ili at least mwingine ambao yeye anajisikia na anatamani kujifunza asikose hili darasa. Na jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze na nilifundishe tarehe 4 na mpaka tarehe 6 ni uchumi na huduma. Hili ni tatizo kubwa sana kwenye kazi ya Mungu. Watumishi wengi wanahangaika sana, na mara nyingine sasa kanisani watu wamekuja hawana sadaka na wenyewe wanataka uombee uchumi, na ukishaombea wakifanikiwa muda mwingine hawaji, unanuna. Lakini muda wa siku unasahau siku uliopanda mlimani Bwana akakwambia kafungue kanisa, hakukwambia nenda kafungue kanisa nikuletee watu wa kukupa sadaka. Hiyo story haikuwepo. Si umeelewa? Ndio maana ukirudi kwenye pointi ya pili ya uongozi, leadership, ndo hapo ambako lazima ukishajua uongozi itakusaidia kuingia kwenye huduma yenye uchumi mzuri. Unajua Unajua ukishakuwa na uongozi wa ndani vizuri, wale watu watatengeneza uchumi wa kanisa. Sio uchumi wako, si unanielewa Idani? Watu walioko kanisani hawatengenezi uchumi wako, wanatengeneza uchumi wa kanisa, ambao uchumi wa kanisa wewe utakula pale, si ndio? Mungu akamwambia Musa, nitengee Haruni na wanawe kwa ile kazi ya ukuhani. Then sadaka zote watakazoleta wana wa Israeli, chagua kidari na mguu wa nyuma iwe ni chakula chao. Kwa sadaka zangu zote ale Haruni na watoto wake. Sasa kama huna uongozi ndani, utakuwa Haruni ambaye mguu wa nyuma na kidari upati, si ndio Aida? Ehe. Lakini jambo lingine la nne ambalo nataka ni tutalifundisha ni huduma na ndoa. Nimekuwa na uzoefu mara nyingi sana. Unakuta mtumishi ni kweli ameitwa na ana kitu ndani, lakini mke wake hamsapoti kwenye huduma, si ndio? Mke ana kitu ndani, mme wake hamsapoti kwenye huduma. Hii ni shida kubwa sana. Ndio maana nimesema sio lazima watumishi wa Mungu, watu wote mje. Hili eneo linamhusu kila mtu anayenisikiliza, na hata ile la kwanza la kuona rohoni linamhusu kila mtu aliyeokoka. Lakini kwenye hili la ndoa ndoa imekuwa ni kizingiti kikubwa sana kwenye kanisa ama huduma watu kupiga hatua kwenye maisha. Watumishi wana struggle kweli kabisa. Unaona watu wanakuja kanisani, wengine wamefika point ambayo wanaenda kanisani, mama baba yuko kule, mama yuko huku, anaburuzana na watoto, hana muda. Baba ana muda, ameshikilia Biblia tu, umeshanielewa? Lakini wakienda ndani hawaelewani. Hakuna tanzi kubwa kwenye huduma ya utumishi kama ndoa usipoiweka vizuri. Ili jaribu lilimpiga Adam ndo likatutesa sisi mpaka leo. Usipojua vizuri namna ya kusimama kwenye ndoa, usije ukaokoka kuliko ndoa yako.
Inakuwaje hapo?
Usije ukaokoka kuliko ndoa yako. Iko hivi Aidan. Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa usije ukamtumikia Bwana peke yako ukaacha nyumba, si ndio? Sasa kuna watu wengine wako tu spiritual, wako rohoni sana Aidan. Yani mtu, yani ili mradi baba yuko kwenye maombi, mama hawezi kumuuliza swali, hata mtoto hawezi kusogea. Umeshanielewa? Yani kuna vitu fulani ili huduma iende. Nafikiri hili nitalizungumza sana hizo siku. Ili huduma iende, nimestiki kidogo hapa kwa sababu hapa ndo kuna shida kubwa. Sio ndoa, sio huduma peke yake, hata kwenye uchumi, hata kwenye kazi, mahali popote uliko, kama hujakaa vizuri kwenye ndoa yako, hujakaa vizuri na mwenzako, hakuna baraka pale. Jambo lolote mnaloliendea, kubalieni muende pamoja, ili wewe na nyumba yako tumikieni lile jambo, si ndio? Kwa hiyo mtazamaji wa Singida Gospel, nina topic hizo nne na nimeona kwa upendo kabisa kama ambavyo Bwana ameniruhusu nifanye hivi. Mara nyingi huwa msipendagi kufanya kitu kama Bwana hajaniambia fanya. Ndio maana zaidi ya miaka 3 mimi nafundisha watu wa kanisani kwangu, wachungaji na waumini basi. Lakini this time nimeona nitoke nje kwa sababu nimeona nina kitu ambacho naweza nikasaidia mtu. Kuna kitu nikikitoa pia kinaweza kikasaidia mwingine. Wanadamu tumeumbwa kutegemeana, si ndio? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza Singida Gospel na maeneo mengine ambako utanisikiliza, nikukaribishe sana kwenye hili darasa tarehe 4 siku ya Alhamisi, kesho kutwa, tarehe 5 na tarehe 6 saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Hili darasa nimeweka kiingilio.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Hili darasa nimeweka kiingilio. Kiingilio chake ni 35,000 tu. Kwa nini nimeweka kiingilio? Nimetaka kuna baadhi ya vitu twende uniform. Kwa mfano notebook utapata pale, kalamu zote utapata pale, Kuna vitu vidogo vidogo huwezi kukaa midomo mikavu. Kwa hiyo in fact ile yote ni kwa ajili ya wewe kukuandalia darasa. Lakini kuna mtu mwingine atasema, mimi mbona natamani kwenda darasani, nitafanyaje? Sasa jitahidi kwenye pointi namba 3, uchumi na kanisa. Ukifeli, yani ukiwa mtu wa kurudi nyuma kwenye kutoa, mbingu inarudi nyuma kwenye kutoa kukupa kwako. Umeelewa? Kwa hiyo tumeandaa hili darasa, mengine tutazungumza tukiwa kule, mengine tutazungumza tukiwa kule, lakini hii ndo point ambayo nataka ni imenileta hapa Singida Gospel.
Yani nafikiri umeshaelewa, yani mpaka hapo tu, na tujamaliza kuzungumzia. Ina maana yote hayo yatapatikana katika semina hiyo. Ina maana awe kijana awe mtu yoyote, hii haimfungi, hata mwanandoa pia.
Ndoa nzuri zaidi.
Na hii itafaa sana kwa hiyo mwanandoa ambaye unaona changamoto, nafikiri ushauri utakuwepo, kuna namna mbalimbali ya vitu ambavyo vitawekwa sawa. Na turudie tu kusema kwamba hapa ni sehemu sahihi pa kujifunza. Yaani kubali kufundishwa, kubali kufundishwa. Mchungaji, mimi nakushukuru sana. Asante kwa kitu ambacho umekiandaa. Hii pia ni revival katika mkoa wa Singida, na tunategemea sasa kuona matokeo baada ya semina hiyo. Na ni kweli tu mtazamaji, nikwambie kwamba hizi gharama ni nafuu sana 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 sana.
Labda niongezee hapo. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja alinipigia akaniambia, sasa kama ninataka kuja na mke wangu, kila mtu atakuja na pesa yake. Najua hata mtazamaji wa Singida Gospel hilo swali atakuwa nalo. Nimesema kwa wanandoa watatoa 35,000 hivyo walivyo. Sio kila mtu, no. Nimefanya hivyo. This is not a business, hii sio biashara. Na hata pesa yenyewe hiyo, vifaa ambavyo nimeandalia, mimi nimetumia hela nyingi sana. Okay. Kwa kila kitu ili kiwe na thamani kwako, kigharamikia hata kama ni kidogo, kinakuwa na thamani sana. Lakini kama ni mwanandoa sio unataka, natamani wanandoa usije peke yako, kwa sababu wewe ukijua peke yako, yule mwingine hajui, utabaki pale pale, huwezi kumwambia kitu akakuelewa kwa sababu wewe umejua. Hakikisha mje wote. Ndio maana sijataka kusema njoo na 75,000, no, ni wanandoa, ili at least kuwe na nafasi ya watu wote kuja kama wanandoa. Kwa hiyo ni hivyo Aidan.
I say, fanya chapu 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 chapu, njoo.